Yaani muda wote mshabiki wa Simba ukimwona na simu ya touch, yaani MB kwake sio tatizo. Pale muda wote kuifuatilia timu yake kwa namna yoyote, anabonyeza tu anasaka hapo tayari mambo yanaenda sawa.
Kwa hiyo kama wewe hapo
Mimi tayari nishaunganisha, si unaona tayari hapa, yaani hapa Hapo walikuwa washabiki wa Yanga kibao walivyokuwa wamekula chocho.
ushabonyeza.
Yaani hawajiamini na timu yao ingawa wanafanikiwa.
Hawajiamini.
Hawajiamini na timu yao.
Ni kwa nini hawajiamini?
Unajua siku zote mtu aliyefeli huwa anahisi kufeli kila siku. Kwa wale wanatakiwa tuwafanyie tuwa psychology sisi washabiki tuwasaidie kuwajenga kwenye utimamu wa utayari kwamba waamini timu yao.
ushauri wa kisaikolojia,
Uhalisia Simba anakuambia kweli mwana Simba hana shaka, ila wa Yanga wana hofu na timu yao ingawa wanafanikiwa.
Wana Simba, wana Simba, mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Lakini mzungu wenu yuko wapi?
Kocha mzungu.
Kocha. Kwa hiyo kocha?
Kocha ni mzungu.
Kwa hiyo mlete mzungu inaendelea.
Mlete mzungu inaendelea. Unamleta kocha.
Basi mlete mzungu.
Wala mlete Robertinho.
Robertinho. Mpe Mlete mzungu.
Robertinho. Mlete mzungu Robertinho.
Mlete
Juma Ngunda Gadiala mule.
Yaani kuanzia dunia imeumbwa. Kuna timu hapa nchi wenyewe wanajiita wananchi. Haijawahi kupata pointi 5. Haijawahi pointi 5 kwenye michuano ya kimataifa haijawahi kupata. Safari hiyo wamepata pointi 7 wananchi na kombe wamechukua. Lakini inawezekana ikawa zikaishia hapo hapo. Yaani inawezekana ikawa wameishia hapo hapo. Walikuwa Mwarabu anakuja anapiga mtu hapa hapa, wanabaki hapo hapo. Wao mwisho wao yani pointi zao 4, wanapataga 4. Sare moja, wameshinda moja, wamemaliza. Wote wanapigwa sasa hii kwa pointi 7 wajua wamemaliza, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana wako wameishia hapo.
Yanga sasa tunatoka, ndio maana tuna pointi 7 sasa hivi. Kila anayekuja kwa Mkapa anaacha pointi. Na kule Mazembe akienda anakalishwa kama kawaida. Ndio maana wana Yanga hawapo. Mimi niko peke yangu. Naona siwaogopi wana Simba.
Wenzao walikuwepo hapa.
Hawapo, wako wapi? Hapo hawakai wana Yanga, wanakaa wana Simba.
Hapa hakuna timu nani, hakuna nani mshabiki wa Yanga.
Ndio hawakai hapa, ila mimi nipo nakaa peke yangu hapa. Na waweza.
Huyu sio Yanga, huyu ni mwana Simba. Mshabiki wa Simba.
Kwa hiyo tumpe jezi.
Tukupe jezi.
Jezi iko wapi?
Anaipenda Simba sana. Yaani kuliko babu yake. Ameshasilimu.
Tumesilimu.
Siwezi kusilimu hata siku moja.
Anakwambiaje?
Mimi naipenda Yanga miaka yote.
Anakwambiaje? Yanga ni kilabu bovu. Bovu sana. Ikapigwa na TP Mazembe magoli 5.
Nani?
Jumapili. Jumapili ipigwe magoli 5. Nao Waarabu. Ipigwe.
Nasikia hayo maneno yao tumeshawazoea. Sisi watu wa kazi. Kwa kazi kazi tunaonyesha action. Sisi sio watu wa maneno sana. Tunasubiria Jumapili, wao wenyewe watakuna vichwa. Watainama hapa. Utakuja Jumapili utaniambia.
Unajua ndugu mtangazaji, mimi nakueleza ukweli. Huyu bwana amejaribu kujieleza kimasomaso kwamba yeye anafanikiwa. Unaona kwa umri wake huu aliofikia, hajawahi kuishuhudia timu yake ikishikilia pointi 7 kwa umri huu. Amepata wapi ujasiri wa kusema anaendelea? Atusaidie kidogo.
Uwezo upo, timu inaonyesha Inacheza mpira vizuri.
uwezo gani?
Mpaka sasa hivi?
Ina miaka mingapi?
Yanga. Yanga. Unaona, yaani haelewi hata historia ya timu yake.
Sio historia naijua. Historia naijua.
Ni mwaka gani umepata pointi 5 kwenye mashindano ya CAF? Achilia hii sasa hivi na pointi 7.
1998.
Una uhakika Pointi ngapi?
Ndio. Pointi 5.
Haya maneno amewadanganya wenzio, watakuja wakupigie simu. Maneno hayo sio ya kweli.
Eti wewe ni mwana Simba?
Mimi Mayele.
We Mayele ama Msonda? Jumapili mtatoka kweli?
Tunatoka sana. Na wale wakija hapa watakalia 3 4.
Wanakalia?
Watakalia 3 4.
Vyuma vya moto.
Sana sana hapa Mayele, huku Msonda, hapa Aziz Ki. Ka nyuma kwa Dickson Job kuna Mwamnyeto.
Kama kawaida
Anasumbua sasa, wananchi tuko safi. Haina shida.